Katika kukabiliana na tatizo la utoro kazini, baraza la halmashauri ya wilaya ya Geita limewafukuza kazi watumishi watatu ambao ni watendaji kwa kosa la utoro kwenye maeneo yao ya kazi. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Kazungu ametaja majina ya watumishi hao kuwa ni Adeni Benard, mtendaji wa kijiji cha Nzela, John Misango na Walter Innocent Moto ambaye alikuwa ni mtendaji wa maabara, huku watumishi watatu wakipewa onyo na mwingine akirudishwa makao makuu ya halmashauri kwa ajili ya uchunguzi wa mwenendo wake wa kazi.
Ndugu viongozi na wote mlioko humu, baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Geita kwa kauli moja limekwenda kuwafuta kazi au kuwasimamisha kazi, kuwafuta kazi watumishi watatu. Wa kwanza ni Bwana Adeni B Savani, huyu amefukuzwa kazi kwa sababu za utoro kazini. Kuna Waita Matoro, huyu naye amefukuzwa kazi kwa mujibu wa kanuni zetu za halmashauri na za utumishi kwa sababu ya utoro. Na ndugu John Misango, huyu naye amefukuzwa kazi. Lakini tunaye Alfred Kimenyi, baraza la madiwani limetoa onyo kali kwake, pamoja na Elisha Masanja Kasiga, baraza la madiwani limetoa onyo kali kwake. Bi Anna Chai, baraza limesema arudishwe makao makuu ya halmashauri ili aendelee kuchunguzwa mwenendo wake wa utekelezaji wa kazi.
Katika hatua nyingine, madiwani wameibua swala la soko la Katoro huku wakiomba halmashauri kuelekezea soko la dhahabu katika soko hilo na kuona namna ya kujadili bei sahihi ya upangishaji wa vibanda vya biashara.
Sijajua soko au masoko ya dhahabu kwa Katoro yako maeneo gani? Ni maeneo ya serikali au ni maeneo ya mtu? Kama tunataka halmashauri yetu tupae kiuchumi, tuyaelekeze masoko yaende pale, kwamba soko la pamoja hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Seba, tukiweka kule juu masoko tutapata watu tu, baadaye ndio tutapata vipaumbele vingine vya kuwavutia watu kule, kama stendi, kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa mali, kwa sababu biashara ya dhahabu ina mtaji mkubwa. Lakini pia tutapata watu wa mabenki kupanga pale chini, na tutajikuta halmashauri yetu inakuwa kiuchumi. Lakini tukisema tu kwamba twende tukamsaidie mfanyabiashara kwa shilingi 20,000 na 30,000, wakati huo sisi tumekuja humu kusaidia halmashauri, lakini sisi tumekuja kusaidia wananchi. Kweli tutawapata wananchi wa 20,000? Mtu ataenda kupanga mle auze madera, mtu ataenda kupanga mle auze nyanya au auze vitu vidogo vidogo. Lakini tukiwa wabunifu, tukaangalia Geita Town Council walifanya nini, walipeleka masoko, tutapata pale watu wengi wa kupanga kule na wengine wa kuendeleza, kwa sababu eneo la soko lilipojengwa mbele kuna maduka, lakini pale nyuma kuna uwazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu wote tujadili kwa mapana, waheshimiwa madiwani, tusijadili tu kwamba tupeleke 20,000 kwa 30,000. Sawa, tutapata wapangaji wa hiyo 20 30, lakini lengo la mradi mkakati tuangalie itakuwa limetimia au ni kwa sababu tunalinda kura au tunasaidia wananchi.
Taka soko letu liweze kupata thamani kwa muda huu, lazima tutengeneze mazingira rafiki ya kushawishi watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiwango tukiweka kidogo, watu watavutika kuingia pale. Kwa hiyo hata mimi cha kwanza naunga hoja kwamba tuwe na vibanda tupangishe 30,000 kwa 20,000. Lakini cha pili pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili soko letu liweze kuwa zuri na liweze kuwa na heshima nzuri, tujaribu kuangalia aina ya biashara ambayo tunakusudia iende pale. Jambo la kwanza ambalo nikafikiria, kwa sababu malengo yetu ni makubwa, kwamba halmashauri yetu tuje tukusanye mapato makubwa. Cha kwanza natamani, kwa sababu jengo letu liko katika muundo wa ghorofa, kwamba upande wa juu eneo hilo tulitenge kwa ajili ya watu ambao wanahusikana na vitu vya madini, kwa maana ya dhahabu.
Kwamba waje pale, lakini chini kuna biashara zingine ambazo zitavutia pale.
Mheshimiwa, isipokuwa jibu kwa hoja. Mimi ni siko mbali mpango. Awamu ya kwanza tulilalamikia mpango wa 1,020 kwa mwezi. Tulilalamika sana. Na leo kuna mabadiliko ya shilingi 50,000 kutoka kwenye 1,000 na 20,000. Maana yake 70,000 tumeondoa. Mimi nafikiri soko letu ni kweli, soko letu lilipo ni kijijini. Kwa Katoro ni kijijini. Lakini kama waheshimiwa waliotangulia kuchangia kwamba tukiweka mikakati kupeleka biashara kwenda kuliboresha ile soko letu, tutapangisha hata kwa zaidi ya bei hiyo. Ukienda kwa Mgasa ni soko, sio benki.
Yaani tumejenga ghorofa tukalipangisha 20,000. Mimi nina vibanda ninapangisha 40,000, 30,000. Ina maana ukihesabu ni 1,000 moja kila siku ghorofa. Jamani, hebu tuliangalie hivi. Kiukweli mimi bei mlioileta, na kwa sababu tunaanza, mimi nasema iko sahihi, iko sahihi. Tuangalie jengo letu limetumia gharama kiasi gani, na pale ni mjini, sio kwamba ni kijijini, kwa sababu eneo lile liko karibu, wanaita CCM. Wale watu walikuwa wanakaa barabarani, na sijajua sasa hivi wafanyabiashara walikuwa wanafanyia barabarani wanafanyia wapi. Kwa hiyo niombe, pale ni karibu sana na ni pazuri tu. Tukitangaza matangazo, wateja watakuja kwa hii bei.
Ukitupa fursa ya kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na imani kutoka saa 1, lakini kila diwani ameelewa, tumekubaliana shilingi 30,000 kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tungetuuliza tumeafi wangapi wamesema ndio. Tumalize jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichobaki sasa tuachie wewe mwenyekiti na kamati ya fedha pamoja na wataalamu kwa utekelezaji maalum. Asante.
Kufuatia maoni ya madiwani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Karia Rajabu Magaro amesema ni vyema kwa wafanyabiashara ambao wanashusha mizigo kwenye magari wakaanza kushusha kwenye soko jipya, huku akigusia swala la miundombinu ya barabara.
Kwa mfano lile eneo ambalo liko pembeni, mimi mwenyewe nienda pale tukalikagua, tumeona kabisa tunachotakiwa kuboresha ni sana sana kutafuta greda lilete, labda tuweke na mora, lakini ingekuwa ni busara wale watu ambao wamerundikana kwenye mitaa ile mingine, magari yale yanayoshushia mizigo sio sehemu sahihi, kama inavyofanya halmashauri nyingine, tuwe na sehemu ya kushushia mizigo. Tukifanya sehemu ile kwamba ndio ya kushushia mizigo, ina maana tayari tumeshavutia watu katika kwenda kwenye jengo letu. Lakini sisi ni serikali, sio kwamba tunazungumzia tu bajeti za sisi hapa. Uzuri mmoja hapa, tuko kwenye baraza hili vyombo vyetu, tunaye TARURA hapa. Uhitaji wetu sasa hivi ni kukamilisha ile barabara, miundombinu yake ya kutoka pale kwenda pale kwenye nani, kwenye jengo la dhahabu. Kama TARURA yuko hapa na uwezo wa kibajeti, kwa mfano kama sasa hivi ndio tuko kwenye mchakato wa bajeti, nafikiri sio makosa hata sisi kwenye kazi wakati mwingine tunatoa huku tunapeleka hiki hapa kwa ajili ya umuhimu wa kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo bahati nzuri tunaweza tukakaa na TARURA na yeye akaliona hili na kuhakikisha kwamba katika bajeti hii inayoanza tunapata fungu la kutengeneza ile barabara, kwa sababu kile ni kitega uchumi. Kile kitega uchumi kikiingiza pesa inayopatikana pale, jamani, sio kwamba ni ya faida ya halmashauri peke yake. Hivi tunajua kinachokipata, tusizungumzie tu kodi. Wale wafanyabiashara wote wanaoenda pale wataendelea kulipa kodi ya serikali. Mjumbe mmoja alivyosema, ni kauli ikitoka, sisi tutafanya matangazo sahihi na kwa nini mnatakiwa kuhamia mahali hapa, kuondoa madhara ambayo yanaweza kujitokeza wale ambao walioko kwenye mitaa ambayo hawapaswi kuwa pale, basi tuhakikishe kwamba yale magari sasa yanashushia kwanza mizigo kule, lakini na sisi tunatengeneza ile eneo la pembeni pale Miundombinu tunaweka sawa ili waweze kupaki. Hilo halmashauri inaweza.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Colonel Magembe amegusia swala la magari kupangana kushusha mizigo ya biashara kwenye eneo ambalo sio sahihi, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande akigusia swala la ukusanyaji wa mapato kwenye soko jipya la Katoro.
Kwa hiyo mimi nimesha yale malori ilikuwa kilichokuwa kimeleta changamoto mwanzoni, lakini sasa hivi nadhani kimeisha, kimepungua. Sasa mimi nielekeza watu ni kwenda kurekebisha ile daraja ambapo tunapita malori kwenda, na kama hawajatengeneza TARURA, maana yake TARURA mnapaswa mtengeneze pale, yale malori yote hayapaswi kushukia kwenye pale, na yale malori hayapaswi kubaki pale, yakapaki kule ambapo tunatafuta soko lingine. Lakini hata malori yale yanabaki huku ndani, sijui Kariakoo, sijui huko kwenye barabara ya lami kubwa, na yenyewe tunapeleka. Lengo tutakuwa tumeleta faida kama ile soko letu watu wanapenda. Lakini pia wale bodaboda na wale sijui nini wale mkokoteni watapata biashara ya kwenda kule ili wasonge kuleta huku, kuliko mtu kumbana bara akija kushushia kwenye nani, kwenye duka lake. Yule mwenye troli anapataje biashara ya kwenda kusomba kutoka? Na wenyewe wapate biashara, wale wataunga mkono kwa sababu na wenyewe watapata faida, watapata biashara, watapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na azimio la baraza hili. Ninyewe mkishasema, mkishapitisha kama mlivyopitisha, ni kazi yangu ni kwenda kutekeleza. Kwa hiyo mimi nitapeleka pale kamati ya ulinzi na usalama, nitafanya mkutano, nitamwambia sasa malori yote kwenda kushusha.
Sasa mimi niseme wapi? Sasa niseme hapa hata mimi nitamani tungekaa pembeni tukazungumza haya. Sasa ndugu zangu, tunahitaji mapato ya serikali. Tunahitaji tuwe na mapato kwenye halmashauri yetu. Mapato yakiongezeka ndipo tutaweza kufanya miradi mingi. Na ndiyo maana tunakuwa na miradi ya kimkakati kama mradi ambao tumeuanzisha Katoro wa soko. Mradi wa kimkakati maana yake marketing officers wangetushauri tusingekuwa tunafika pala tunaanza kufikiria kurusha bei. Je, miundombinu yetu iko sawa sawa? Je, tumepandisha kwa kiasi gani jengo letu ile ambalo lina thamani kubwa ambayo sasa tunakwenda kuiweka bei ya chini 30,000? Lakini tujiulize, mwenyekiti, tulipanga iwe 100,000 halafu iwe 120,000. Kuna wapangaji wale watatu nasikia. Sasa hawa wapangaji watatu waliingia watatu mle ndani na wanafanya biashara. Sasa kama waliingia kwa 100,000, kwa 120,000, tumeshukaje mpaka 30,000? Mpaka 50,000? Yaani mwingine katoa 100,000, wameshindwa sana, sasa tunarudi kwenye 30. Hoja magari, malori yanapaki barabarani. Kweli? Malori yanapaki barabarani muda gani? Na malori haya tunayaona kwa sababu kipindi hiki na kipindi kilichopita mazao ni magumu, yanatoka maeneo ya mbali. Leo hii sisi wakulima wa Bukoni na maeneo mengine tumelima, maana yake wafanyabiashara wale ambao wanasubiri kwenye soko lile watakwenda kusubiri barabarani mahindi pale yamesimama, kwa sababu mahindi yanatoka Rungwe, yanatoka maeneo mengine, malori yanapaki barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tusitafute visingizio vya kutokukusanya mapato. Mkurugenzi na timu yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimame kukusanya mapato.